Nina swali kwako. Je, umeshakuwa mwanafamilia katika YouTube channel hii ya Dr. Chris Mauki? Kama bado, basi bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe chekundu, then utakuwa mmoja wa watu ambao wanafaidi sana content au topics au maudhui ya maeneo yafuatayo: familia, ndoa, mahusiano, malezi pamoja na maendeleo binafsi. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki na niko hapa kukusaidia kujifunza katika maeneo ya kuboresha maisha yako. Leo natamani nikufundishe topic muhimu sana katika maendeleo yako binafsi: tabia 6 zitakazokwamisha ndoto yako. Tabia 6 zinazokwamisha au zitakazokwamisha ndoto yako. Yamkini tabia hizi unazo au yamkini tabia hizi huna, lakini it's a warning, ni tahadhari kwamba zinaweza zikakwamisha ndoto yako. Kwa nini ndoto yako? Kwa sababu yamkini una sehemu unataka kwenda, yamkini una maisha fulani unataka kuishi, yamkini una vision au maono ya kuwa mtu fulani, ya kufanya kazi fulani, ya kufanya biashara fulani, ya kufikia level fulani, ya kusafiri mpaka wapi, ya kusoma katika kiwango fulani. Lakini naomba nikwambie, ndoto hizo ni nzuri sana na mipango hiyo ni mizuri sana, lakini inategemea kama tabia zako zina support ndoto yako. Yako mambo mengi sana ya kukusaidia kufika kwenye ndoto yako, lakini tabia, character is very important. Character ni muhimu sana. Tabia zako, values zako katika maisha ni muhimu sana. Na kuna baadhi ya values na character ukiwa nazo zitaboresha na kuspeed up kasi yako ya kwenda kwenye ndoto yako, lakini kuna baadhi ya tabia ukiwa nazo zitakukwamisha. Niko hapa kukwambia tabia 6 zitakazokwamisha ndoto yako. Tabia ya kwanza ni tabia ya kukosa ujasiri, lack of confidence. Wako watu wengi sana wamesoma vizuri, wamefanikiwa, wana GPA nzuri za vyuoni pamoja na shuleni pia, wana division nzuri, lakini kitu wanachopungukiwa ni ujasiri, uwezo wa kusimama na kujielezea, uwezo wa kusema hisia zao, uwezo wa kusema wanachokidai, uwezo wa kupeleka mawazo yao, uwezo wa kutaka kile ambacho wanafikiri wanastahili kukipata. Hawana ujasiri. Kukosa ujasiri ni sawasawa na kutamani kwenda sehemu na huna miguu na unataka kwenda kwa kutembea. Unaweza kuwa unatamani kabisa, lakini kamwe hutofika kwa sababu hauna ujasiri. Jitahidi sana kutafuta namna na kujifunza namna za kuongeza ujasiri wako. Na habari njema, katika YouTube channel hii hii ya Dr. Chris Mauki ziko topics nyingi sana nimefundisha kuhusu mbinu, namna, tabia na vitu vya kukusaidia kupata ujasiri. Hebu tembelea katika YouTube hii na angalia videos nyingine ili uweze kusaidika namna ya kuongeza ujasiri wako. Tabia ya pili ni tabia ya kukosa malengo. Yaani unaishi kama upepo, unaishi kama kishada ambacho kinategemea upepo utakaokuja, whether unaenda kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, na kishada nacho kitakwenda. Don't live that life. Usiishi maisha hayo. Ishi kufuatana na malengo. Unataka kufanya nini mwaka 2022? Unataka kufanya nini mwaka 2023? Nini ulipanga mwaka 2021? Kimefanikiwa au hakijafanikiwa? Kimefanikiwa kwa kiasi gani? Na kwa kiasi gani kilishindikana? Kwa nini kilishindikana? Na unafikiri nini kilisababisha ukawezekana? Je, uliyoyapanga kule nyuma unaweza ukayachukua ukaweka mwaka huu ili uweze kuyafanikisha? Jifunze kuongozwa na malengo. Unataka kuoana lini? Kuolewa na nani lini? Unataka kumuoa nani? Wakati gani? Unataka kupata watoto wangapi? Weka vitu vyako katika mpango. Unapokuwa na ndoto, ile ndoto unai break down, unaivunja vunja, inakuwa katika mpangilio, mpango, plans, ili uweze kupanga vitu ambavyo utakwenda kuvifikia. Tabia ya tatu inasapoti tabia ya pili, kutojali muda. Tabia ya kutojali muda, bahati mbaya sana naomba niseme, ni tabia ambayo imekuwa mchwa anayekula maisha ya watu weusi wengi sana. Tabia ya kutokujali muda imekuwa mchwa anayekula maisha ya Watanzania wengi sana. Si watoto, si watu wazima, si vijana, si wa kiume, si wa kike. Tuna shida ya kujali muda. And this is the biggest problem kwa sisi. Nazungumza na Watu weusi ambao wananisikiliza, nazungumza na mataifa ya Afrika ambao wananisikiliza, nazungumza na Watanzania wenzangu. Kujali muda imekuwa shida kubwa sana. Ni rahisi kabisa kusikia mtu anasema tutaanza kitu saa 3, lakini kwenye akili yako unaona kabisa itakuwa saa 4, 4:30. Na ndio maana mtu anaweza akaja muda wowote, amechelewa lisaa, amechelewa masaa mawili, na she or he doesn't feel guilty, hajisikii ubaya wa aina yote ndani yake, kwa sababu wamezoea na tumezoea kupoteza muda. Naomba nikwambie, wanaposema time is money, haitakiwi iwe sentensi bure, inatakiwa iwe maisha yako ya kwamba muda ni pesa. Hutakiwi kupoteza muda. Sehemu yoyote unakoweka malengo, oanisha yale malengo na muda wako. Unaposema natamani kujenga nyumba, jiulize swali, lini? Hiyo ndio concept ya muda. Unaposema natamani kuoa, lini? Nataka nianzishe familia, lini? Hiyo ndio concept ya muda. Hakuna malengo yasiyoendana na muda, na hakuna malengo ambayo hayajaoanishwa na muda yakafanikiwa. So lengo lolote unaloliweka lazima uliachieve kwa muda fulani. Na ndio maana ukiangalia construction contract za serikali au mikataba ya ujenzi na mikataba mbalimbali, wanasema mkandarasi ujenzi huu utafanyika kwa miaka 2.5, kwa miezi 38. Na ikifika muda umekwisha na bado kazi haijaisha, mkandarasi anatakiwa aseme kwa nini, kwa sababu lilikuwa lengo likawekewa muda. Kwa nini unaenda nje ya muda? Jifunze kuumia pale ambapo unapoteza muda katika maisha yako. Jifunze kuumia pale ambapo unampotezea mtu muda katika maisha yake. Tabia ya nne, bad company. Unapozungukwa na watu wabaya, unapozungukwa na watu wasiofaa, unapozungukwa na watu wasio na ndoto, unapozungukwa na watu wenye tabia ya kuharibu badala ya kujenga. Mara nyingine tunashindwa kuassess, kufanya assessment, kufanya ukaguzi wa watu ambao wanatuzunguka. Tunashindwa kufanya ukaguzi ya marafiki tulionao bila kujua kwamba marafiki zetu wana uwezo mkubwa sana wa kutubadilisha kuwa vizuri au kuwa vibaya. Kama wana tabia mbaya, na sisi tutakuwa na tabia mbaya. Kama wana tabia nzuri, na sisi tutakuwa na tabia nzuri. Sipingi wewe kuwa na marafiki wasio na mahusiano mazuri, lakini sielewi kwa nini wewe unasema una mahusiano mazuri au una ndoa nzuri, alafu almost everybody katika kampani yako na marafiki zako wote hawana mahusiano mazuri, wote wamevunja ndoa zao, wote wamedivorce, wote wameseparate. What are you doing there? Sisemi kuwa nao ni vibaya, lakini kwa nini wote? Kwa nini wote? Watakuambia nini? Watakushauri nini? Watakusupport nini katika imani yako kusema na wai nyumbani, kwa imani ya kusema na mheshimu mume wangu au mheshimu mke wangu, nampenda mke wangu, kwa sababu they don't know that wao wameshindwa. Unaelewa? Unapokuwa shuleni wewe ni mwanafunzi, marafiki wako wako vipi? Wanapenda kusoma, hawapendi kusoma? Wanadharau walimu, hawadharau walimu? Unapokuwa katika biashara, marafiki wako ni watu wa aina gani? Wanaamini kufanikiwa kwenye biashara au wanaponda kufanikiwa kwenye biashara? Jifunze kuwa na watu ambao wanakujenga na sio wanaokubomoa. Huwa nina theory inasema OQP, only quality people. Jifunze kuwa na only quality people. Tabia ya tano itakayokwamisha ndoto zako ni tabia ya kuahirisha, ahirisha hovyo. Kiingereza tunaita procrastination. Procrastination. Unapanga kufanya, unaahirisha. Waswahili wanasema kinachowezekana leo kisingoje kesho. Kinachowezekana leo kisingoje kesho. Kwa nini unapanga alafu unaahirisha? Kwa nini unasema utafanya alafu unaahirisha? Kwa nini unasema utakuja alafu unaahirisha? Kwa nini unasema utahudhuria alafu hatukuoni? Kwa nini unasema utaweza wakati huwezi? Jifunze unapopanga kitu, kuwa na kiu ya kuhakikisha unakifanya. Don't be the initiator, be the finisher. Usiwe mwanzilishi tu, usiwe mwanzishaji tu, kuwa mmalizaji. Kumaliza ndio ujanja. Kumaliza kile unachokitaka, ulichokipanga ndio deal lenyewe. Sio kusema utafanya, sio kuanzisha tu, hapana. Wako watu wazuri sana kuanzisha biashara, wako watu wazuri sana kuanzisha project, watu wazuri sana kusema tufanye, tuanze, tunaweza, lakini hawamalizi. Wanaahirisha, wanaahirisha, wanaahirisha. Mwisho wa siku na maisha yanakuwa hivyo. Tabia ya mwisho, Unapotaka kwenda sehemu yoyote katika maisha yako na unapokuwa una ndoto nzuri, hakikisha una mahusiano yenye baraka. Sasa hapa sizungumzi mahusiano yale ya only quality people. Hapa nazungumza unaingia na nani katika mahusiano yako, unaingia na nani katika mapenzi yako, unaingia na nani katika ndoa yako. Mtu ambaye unakubaliana kuwa naye katika mapenzi ana nafasi kubwa sana katika kuboost ndoto yako au katika kufelisha ndoto yako. Kuwa makini sana nani unakubali aoe mpenzi wako, wa kike au wa kiume, kwa sababu huyu mtu anaweza akakushauri vitu vitakavyokujenga, vitakavyokubomoa. Huyu mtu anaweza akadiffuse thinking yake kwako ambayo itakuboresha au itakudororesha. Sasa kuwa makini sana, usifikiri tu mapenzi ni mapenzi, utamwambia mtu yoyote na kuoa au niko tayari kukubali kuolewa na wewe, atainama akuvike engagement au atakwambia will you marry me. Kuwa makini sana, kwa sababu ni vizuri uwe na mtu ambaye ataendana na kukusupport kwenda kwenye ndoto ulionayo. Bila kufanya hivyo, utaishia kufurahia mapenzi halafu usiende kokote, na yamkini kwa kutokwenda kokote itakufanya uumize na uharibu hata mahusiano ulionayo. Na wakati wa kudate na kuwa na marafiki kwenye mapenzi yetu, kuwa na marafiki ambao, kuwa na urafiki ambao una blessing, yani urafiki au chumba au relationship ambayo ina baraka kwenu, inajulikana kwenu, inamtukuza Mungu, haina shida yoyote kiimani. Yani usiwe na mahusiano ya ku waste time kwamba we are having fun. Fun with who? Fun with who? Kuwa na mahusiano ambayo ndani ya mioyo yenu yanawapa baraka. Ukiyahadithia kwa watu wengine yanaleta baraka. Ndugu zako wakiyasikia na wazazi wako wanaona ni blessing. Hayo yana nafasi kubwa ya kukutengeneza wewe, kukusaidia kufikia katika ndoto yako. Nimekuwa nikiongea tabia 6 zitakazokwamisha ndoto yako. Tafuta videos nyingine zinazozungumza kuhusu kujiongezea ujasiri na kupata ujasiri na vitu kama hivyo. Mungu akubariki sana.